It is Jesus himself who is speaking. Na Yesu anasema ya kwamba the Spirit of the Lord, Roho wa Bwana ujuu yake. Kile kitu cha muhimu sana, utofauti wa Yesu na kila mtu mwingine maishani ni kwa sababu Yesu wakati alipokuja hapa duniani hakuja tu kufanya mambo yake, hakuja tu ili kuweza kujionyesha. Biblia inasema ya kwamba Yesu alizaliwa kama mwanadamu kama sisi, na wakati walipozaliwa akatumwa hapa na Mungu, na Biblia inasema akazaliwa na mwanamke vile sisi huwa tunazaliwa. Na ni vizuri tukaweze kuelewa utofauti wa Yesu na wale watu wengine, utofauti wa Yesu na wale wengine ambao wanatumika. Kuna vitu nyingi ambazo Yesu aliweza kufanya, lakini siri ya Yesu ilikuwa ni nini? Sababu wakati utajua siri ya Yesu, basi hautaweza kuchanganyikiwa, hautaweza kukaa kana kwamba hauelewi kile kinaendelea. Kwa hivyo ni vizuri, jambo la kwanza tunaona siri ya Yesu ilikuwa Roho wa Bwana. Akasema ya kwamba Roho wa Bwana ujuu yangu. Kwa hivyo Yesu Kristo, kile ambacho kiliweza kumbadilisha, kile ambacho kilimfanya aweze kufanya miujiza mingi, kile kilimfanya awe tofauti ni Roho wa Bwana. Mungu aliweza kuachilia Roho Mtakatifu juu yake. Mungu aliweza kumfanya akawe tofauti. Kirudi hapo nyuma kidogo, utapata ya kwamba katika Luka 4 mstari wa kwanza unasema, Jesus full of the Holy Spirit returned from Jordan and was led by the Spirit in the desert, where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing during these days, and at the end of them he was hungry. Kwa hivyo unaona Yesu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kiangalia vizuri utapata ya kwamba maisha yake ikawa tofauti, kila kitu maishani mwake ikabadilika. Ni kwa sababu gani? Aliweza kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tofauti ya Yesu na Masadukayo, tofauti ya Yesu na waalimu wa neno, tofauti ya Yesu na Mafarisayo, tofauti ya Yesu na waalimu wa Torati ilikuwa ya kwamba Yesu alijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndiposa hapa anasema the Spirit of the Lord, Roho wa Bwana ujuu yangu. Kwa hivyo anasema mimi siko peke yangu, vile ninavyotembea, vile ninavyofanya mambo, siko peke yangu, niko na Roho wa Bwana. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Sema amen. Kwa hivyo kile kitu tunahitaji kujua ni kana kwamba Mungu anatupenda, na kwa sababu Mungu anatupenda, Yesu anasema ya kwamba wakati alipokuwa anaenda mbinguni pia aliweza kuachilia. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka mkaweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo dini inaweka Roho Mtakatifu kando. Makanisa mengi na watu wengi wameweka Roho wa Bwana kando. No wonder unaona miujiza mingi haiwezi kutendeka, watu wanasumbuka, watu wana shida. Ni kwa sababu gani? Wamekosa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwa wa Yesu peke yake. Roho Mtakatifu alipewa hata wanafunzi wa Yesu. Roho Mtakatifu hata wale walifuatana Na wanafunzi wa Yesu walihitaji Roho Mtakatifu. Hata siku ya leo Wakristo wote bila Roho Mtakatifu, mapepo itakumaliza, shida zitakumaliza. Yesu akawa tofauti kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu mikono useme amen. Roho wa Bwana yuko juu yake. Kwa hivyo mapepo haiongopi mtu bila Roho Mtakatifu. Kuna miujiza ambayo haiwezi tendeka bila Roho Mtakatifu. Kanisa bila Roho wa Bwana ni kisirani. Nasema kanisa bila Roho Mtakatifu ni frustration mingi. Ndini bila Roho Mtakatifu ni frustration. Mshirika bila Roho Mtakatifu ni frustration. Bwana ametupatia Roho wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Bwana, si roho wa shetani. Mimi ninashindwa siku za leo, ukiona mtu akisumbuka sana anaenda kutafuta mganga. Kuna tofauti ya roho ya mganga, yule ambaye anaganga watu. Kuna tofauti ya mshirikina, kuna tofauti ya yule anayefanya watu wakule nyasi. Kuna tofauti ya mtu kama huyo, na hiyo tofauti ni mganga anatembea na roho wa shetani, mganga anatembea na maroho machafu, mganga anatembea na roho ambayo ni roho ya evil. Mganga anatembea na roho ya shetani, na pia anatembea na malaika ambao walitupwa, au ndio tunawaita mademons. Kwa hivyo ukiangalia mganga, kuna utofauti wa Roho Mtakatifu na roho mchafu. Kazi ya mganga ni kutumia roho chafu ili akaweze kujionyesha yeye anaweza, ili akaweze kuzitumia kuhangaisha watu, ili akaweze kuzitumia kuletea watu shida. Unahitaji kujua ya kwamba Roho Mtakatifu anatembea na malaika ambao ni watakatifu. Sema amen. Kuna malaika watakatifu na malaika wachafu. Malaika watakatifu kwa kizungu tunawaita our guardian angels. Malaika wachafu kwa kizungu tunawaita demons, ama kwa Kiswahili wanaitwa mapepo. Malaika wachafu ni mapepo iliyotumwa baada ya kurebel yu mbinguni. Shetani hakutumwa peke yake. Shetani alitumwa pamoja na the fallen angels ambao tunaziita mapepo, ambazo tunaziita maroho machafu, na ndizo zinakuja ili zikaweze kusumbua watu. Mganga ana operate na roho chafu, mganga ana operate na malaika wachafu, wale ambao wanaitwa mapepo. Kwa hivyo ni vizuri ukaelewe, wakati unapoenda kwa mganga, wakati unapojiingiza, wakati unaposema kuanzia leo wewe ni Mkristo, unaondoka kutoka kwa uganga, una change your guard, unaruka upande ule, ni kama kutoka huku kwenda upande huu mwingine. Lakini Wakristo wengi napata wanatembea kama fisi, guu moja huko kwa uganga, guu moja huko kwa Yesu. Ako kanisani Jumapili, hizo siku zingine anaweza kwenda mahali Yesu akalete utofauti. Na ndiposa hata siku ya leo kunahitaji kuwa tofauti baina na yule anasema ninamfuata Yesu na yule anasema ninamfuata shetani. Pigia Yesu mikono useme amen. Kwa hivyo Yesu akasema, mimi nimekuja ili nikaweze kuleta utofauti. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo Yesu, Roho aliye juu ya Yesu ndiye Roho ambaye yuko juu ya watumishi wa Mungu, wale ambao hawajajichanganya. Ni yule Roho anatumika siku ya leo, ni yule Roho ambaye anaweza kusaidia, yule Roho ambao ako kwa, we have many priests. Hata tuko na mapriest wa kipepo ambao ndio wanaitwa waganga. Praise God. No wonder unaona wameweka vibao kila mahali wakiambia watu kuna daktari. Ni vile.
Hataki kusema yeye ni nani, lakini yeye ni priest. Waganga, wachawi, warogi, washirikina, wa Freemason na watu kama hao wanatumia marituals, ni mapriest wa ufalme wa giza. Sema amen. Pigia Yesu mikono useme haleluya. Hao ndio mapriest wa upande ule. Ndiposa mtu kama hawezi ingia kanisani, aoni mlango wa church, ama akisumbuka sana, anaachana na upristi wa kanisa, anasema sasa wacha nitumie ule mwingine. Lakini Biblia inasema ya kwamba we serve Mungu mwenye wivu. Hauwezi kuwa upande ule na uwe pia upande huu. Ni vizuri ukajiulize, nitahitaji kufanya nini? Kwa sababu Mungu anakupenda, na kwa sababu Mungu anakupenda, ni juu yako uamue kuanzia siku ya leo, nitafuata Yesu ama nitafuata waganga, nitafuata Yesu ama nitafuata mashetani. Ni wewe ukaweze kuamua. Hakuna haja ya kuwa katikati. Nasema hakuna haja ya kuwa katikati. Ni wewe uamue ni wapi utakuwa, ni kitu gani utafanya na itakuwa namna gani, kwa sababu gani. Kiamua kumfuata Kristo, unamfuata ukiwa na utakatifu ndani yako. Sema amen. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuja juu ya Yesu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu atakuondolea umaskini. Biblia inasema ya kwamba atakuhubiria maskini habari njema. Roho Mtakatifu anakuja kukuondolea. Ukiingia mahali, ukiungana na mtu ambaye na kanisa ambayo na mtumishi ambaye anatembea ndani ya Roho Mtakatifu, umaskini unaondoka. Nasema umaskini unaondoka. Lakini ukiwa mahali ambapo hakuna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ainuliwi, Roho Mtakatifu akaribishwi, utapata ya kwamba mahali kama hapo ni mahali pa mateso. Unahubiriwa na mtu ambaye amekauka kabisa, umehubiriwa na mtu ambaye hayuko ndani. Unajua pia ni vizuri uelewe ni roho gani, sababu kuna wengine wanasema wako na Roho Mtakatifu lakini ni roho mchafu. Wanaenda kwa waganga, wanachukua nguvu za uganga, ndizo wanafanya kazi ya Mungu nazo. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ni nani unafuata, naye anafuata wapi, ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo ukielewa hayo, ndiposa waliojiunganisha na Yesu mwenyewe aliweza kuwasaidia. Nasema waliounganishwa na Yesu hawakuwa maskini tena, hawakuwa maskini wa roho na hawakuwa maskini asili. Roho Mtakatifu itakuondolea umaskini wa roho. Roho Mtakatifu atakuondolea maskini wa kawaida. Roho Mtakatifu atakuondolea masumbufu ya kila aina. Ile kitu unahitaji kuelewa, unahitaji Roho wa Bwana. Pigia Yesu mikono useme amen. Biblia inasema Roho wa Bwana ni moto, anachoma, anachoma kila aina ya mapepo. Na ndiposa hapa Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Roho ukutia mafuta wakati umeunganika na Roho Mtakatifu, anakutia mafuta, tunaita anointing, anakuanoint, akamuanoint Yesu kuwahubiria maskini habari njema. Habari njema ni nini? Wakati utakutana na maskini, unahitaji umwambie habari njema. Habari njema ni nini? Anaweza kutoka kwa umaskini aingie kwa utajiri. Hiyo ndiyo habari njema. Anaweza kutoka kwa ufukara aingie kwa utajiri. Anaweza kutoka kuabudu shetani aingie kuabudu Mungu. Anaweza kutoka kwa upweke aingie kwa wingi. Anaweza kutoka kwa shida aingie kwa utele. Anaweza kutoka mahali ambapo anasumbuka aingie mahali ambapo Hawezi kusumbuka, anaweza kutoka kwa umaskini aingie kwa baraka. Anaweza toka kwa umaskini aingie kwa utajiri, aingie kwa ufanisi. Chochote anachofanya kinahitaji kufanikiwa. Niko hapa nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu alisaidia Yesu. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani hakukosa. Kwa hivyo ukiunganika na Yesu hautaweza kukosa, lakini ukiunganika na shetani utakosa. Sema amen. Somebody shout amen. Shetani ni mtu wa kusumbuka. Alisumbuka, alirebel Mungu, akaacha utajiri wote mbinguni, akarushwa hapa duniani, akakuja kusumbuka. Kwa hivyo ndiposa unaona watu wengi wanasumbuka. Kiangalia Yesu wakati alipokuja hapa duniani, Yesu hakusumbuka, hakukosa chakula, hakukosa mahali pa kulala, hakukosa mahitaji yake yote iliweza kutimia. Na wote waliomfuata, akina Petero, akina Yohana, akina Yakobo na wanafunzi wake wote, hakuna mtu alikosa kitu. Na wote ambao waliamua nitafuata Yesu, nitaachana na dini, Mafarisayo walikataa, Masadukayo wakataa, walimu ambao walikuwa wamefungwa na dini pia wakaweza kukataa. Lakini unahitaji uelewe, kukataa kwao hakukuzuia. Unaona utofauti ya wale walifuatana na Yesu na wale walikataa, kuna utofauti mkubwa. Sema amen. Wale walipinga Yesu na wale ambao walimkubali. Ukiangalia Masadukayo walikuwa wametenda dhambi, ukiangalia Mafarisayo, walimu wa neno na waliofungwa na mambo mengi, wakakataa kufuata Yesu. Hawakujua, lakini ni kwa sababu walisumbuka. Hata mpaka wa leo watu wanasumbuka, sio kwa sababu ingine. Ukikataa Yesu, ukifuata shetani ambaye anasumbuka, ana makao. Praise God. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie shetani hana makao. Anatafutanga mahali pa kukaa. Alirushwa. Wakati aliporushwa hapa duniani, ukiangalia katika kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ya kwamba akaulizwa, shetani umetoka wapi? Mungu akamuuliza, unatoka wapi? Nimetoka ulimwenguni kuhangaika, kusunguka sunguka. Tingiza jirani yako mwambie kuna roho ya kusunguka. Shetani akiingiza hiyo roho ndani yako, utasunguka sunguka, utakuwa mtu wa kusunguka, utakuwa mtu wa masumbufu. Yaani anakusungusha sungusha, anakutoa hapa na pale, anakuweka hapa na pale. Hakuna wakati mtu ambaye anafuata shetani ama mtu ambaye amepagawa ama mtu ambaye amekataa Mungu ataweza kutulia mahali pamoja. Ukifungua biashara unafunga Eldoret, unaenda Kisumu, unatoka Kisumu unaingia Kitale, unatoka Kitale unaenda Nakuru, unatoka Nakuru unaenda Naivasha. Yaani shetani anakusungusha sungusha kwa sababu kazi yake ni kusunguka sunguka. Sema amen. Yeye ni mtu wa taabu, kwa hivyo ukifuatana naye hautaachana na tabu. Twende kitabu cha Job. Shetani kazi yake ni kusunguka kila mahali. Shetani kazi yake ni kusumbua wateule. Shetani kazi yake anataka usunguke na usumbuke vile alikuwa anasumbuka. Lakini ni vizuri uelewe mapenzi ya Bwana ni nini. Soma katika kitabu cha Ayubu. Ayubu inasema namna gani? Ayubu 1 kuanzia mstari ni wa 6. One day, Biblia inasema hivi, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, nimetoka Katika kusunguka zunguka duniani na katika kutembea uko na uko, uko na umu. Praise God. Yaani alitoka duniani baada ya kurushwa juu, kazi yake ni kusunguka. No wonder unaona wale watu ambao wamekataa Kristo, kazi yao ni kusunguka, kazi yao ni shida, kazi yao ni kusumbuka. Biblia inasema akasema kusunguka huku na uko, yaani anasunguka, kazi yake ni kusunguka. Mtu wa kusunguka leo ako pale, kesho ako huku, kesho ako kila mahali. Kiangalia huyo mtu anateseka, kama ni biashara anateseka, kama ni jamii anateseka, kama ni maisha anateseka, kama hata ni kazi anateseka, chochote anachofanya anateseka. Ni kwa sababu gani? Amemkataa Yesu, kule ambaye anaweza kutuliza. Yesu alikuja kutuliza, ndiposa anasema nilikuja kuwaondolea maskini, kwa maana nimetiwa mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Mungu akawatuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona kwao, kuwaacha huru waliosetwa. Praise God. Sema amen. Hiyo ndiyo maisha yetu, na ni vizuri uelewe kile ambacho kinatufanya tufanye hii kazi hii. Roho Mtakatifu amekuja juu yetu. Kwa hivyo Roho akiwa juu yako atakuweka huru, hautakuwa maskini tena, utapata habari njema. Roho Mtakatifu anafungua macho yako, anafungua masikio yako, usikie habari njema. Si habari ya Yesu, si habari ya shetani. Habari ya shetani si njema. Nasema habari ya shetani sio njema. Habari njema ni hii, hautakuwa maskini tena. Habari ya shetani ukiiweka ndani yako, hakuna mahali utaenda. Shetani kila wakati ako na habari mbaya. Wale watu wanabeba habari mbaya, utakufa, hautaendelea. Fanya usherati, kuwa mwizi, fanya hiki, yani vitu ambavyo haviwezi kumpendeza Bwana. Hizo zote ni habari njema. Kuna watu wanajifanya kazi yao ni kupatia watu counseling, lakini ukiangalia hiyo counseling ni counseling ambaye haina macho, haina masikio, ni counseling ya kipepo, ni counseling ambayo haina habari njema. Naambia mtu usiende kanisani, ama unahisi ndani yako sitaenda kanisani, kitu inakwambia usiende. Wengine kuja kazini Jumapili, wengine kuokoka ni kubaya, wengine fanya hivi na vile, vitu ambazo asitokani na Bwana. Hiyo ni habari mbaya, lakini Yesu akalete habari njema, anakutangazia habari njema. Habari njema ni nini? Mambo yote inawezekana. Habari njema ni nini? Mungu atakufungulia njia. Habari nzuri ni nini? Ya kwamba utaendelea. Shetani hataki uendelee, shetani hataki usome, shetani hataki maisha yako inawiri, shetani hataki uishi maisha matakatifu na maisha ya haki, lakini Yesu alilete habari njema. Pigia Yesu mikono useme amen. Unaweza kufanikiwa bila kutenda dhambi. Unaweza kufanikiwa bila kuwa mwizi. Unaweza kufanikiwa bila kwenda kazini Jumapili. Unaweza kufanikiwa bila kutumia nguvu za uganga. Unaweza kufanikiwa bila kutumia mairisi. Unaweza kufanikiwa bila juhudi zako nyingi. Ni kwa sababu gani? Yesu alikuja kuwatangazia maskini habari njema. Praise God. Geukia jirani yako, mpatie high five, mwambie inawezekana. Labda umebeba habari mbaya, labda kila wakati unaona utakufa, labda unabeba habari mbaya, yaani kila kitu around you ni habari mbaya, lakini Yesu Kristo anakuletea habari mbaya. Habari za Kristo kila wakati ni positive, habari za Kristo kila wakati si negative. Kwa hivyo ni vizuri uelewe habari njema. Akasema nimetumwa Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Alitumwa kutufungua. Shetani amefunga watu wengi. Nasema shetani amefunga watu wengi. Anakufunga na ulevi, anakufunga na umalaya, anakufunga na udini, anakufunga na kila aina ya roho, yaani roho ambazo sio roho za Mungu. Anakufunga na uchawi, anakufunga na roho ya wivu, anakufunga na roho ya umaskini, anakufunga na roho mbaya, roho ambazo zinakuhangaisha. Nasema roho ambazo zinakuhangaisha, hizo roho zimekufunga, zimekufunga huwezi fanikiwa, zimekufunga hauwezi pokea uponyaji, zimekufunga hauwezi jenga nyumba, zimekufunga hauwezi soma, zimekufunga hauwezi nawiri, zimekufunga hauwezi barikiwa. Wewe ni mtu wa kuhangaika, yaani umefungwa mikono, hauwezi pokea chochote, umefungwa miguu, hauwezi enda mahali popote. Yaani shetani amehakikisha amekuweka zero grazing. Ukijaribu kwenda mbele anakurudisha nyuma. Niko na habari njema kwa ajili ya maisha yako. Yesu alikuja ili akatufungue. Nasema Yesu alikuja ili akatufungue. Pigia Yesu mikono useme amen. Watu wengi wamefungwa na anasa za ulimwengu huu, wamefungwa na vitu kadhaa kadhaa, lakini ni vizuri uelewe Yesu Kristo ukiamua siku ya leo ataweza kukufungua. Ukiamua kumfata utaweza kufunguka. Si kwa sababu gani naona watu wakienda kazini Jumapili? Kwa sababu huyo mtu amefungwa, aoni kabisa, anaona ni kwa nguvu zake. Kimwambia nenda kanisani, na kuambia ninaogopa Mungu, lakini kanisa siwezi enda. Kuna kitu kimekufunga. Unaweza fungwa na utamaduni, unaweza fungwa na culture, unaweza fungwa na tribalism, unaweza fungwa na undini, unasema siwezi okoka. Unaweza fungwa na hali fulani ambao inakuzuia kufika pale mahali ulipo, lakini niko hapa nikwambie, Yesu yuko hapa siku ya leo, anaenda kukufungua. Nasema anaweza kukufungua. Shetani anaweza funga tumbo ya uzazi wako kose kupata mtoto, anaweza kukufunga ukose kufanikiwa. Amefunga zile vitu vya kawaida, watu wanajienjoy, lakini wewe hauwezi kuienjoy. Yesu akasema, Roho wa Bwana uko juu yangu ili nikaweze kuwafungua. Siku ya leo uwe karibu, uwe mbali, Yesu yuko hapa na anataka kukufungua. Nasema anataka kukufungua. Anasema anakufungua kutoka kwa nguvu za uganga, nguvu za ushirikina, nguvu za mapepo, nguvu za kila aina. Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Nataka uinue mkono, sema Yesu nifungue. Tema tena, Yesu nifungue. Sema tena, Yesu nifungue. Sema tena, Yesu nifungue. Sema tena, Yesu nifungue. Ya sita sema Yesu nifungue. Ya saba sema Yesu nifungue. Pigia Yesu mikono useme amen. Kilichokuwa kimekufunga Yesu alikuja kikifungua. Na vitu nyingi ambazo zimetufunga ni vitu ambazo zinatufanya tuhangaike, ni vitu ambazo zinatufanya tusumbuke. Yaani unasumbuka, unahangaika kwa sababu baraka zako zimefungiwa. Wacha nikueleze mpendwa, unahitaji kuwa kwa Yesu. Mganga hatakufungulia baraka, Yesu ndiye atakufungulia. Sema amen. Maisha yako haitafunguliwa na uchawi na ushirikina na vituko ambazo na rebellion ambao uko naye. Yesu yuko, na ukichukua hatua kuelekea kwa hema hili, maisha yako itabadilika. Ukichukua hatua, biashara yako itafunguka, watoto wako watafunguka, maisha yako itafunguka. Kile ambacho kilikuwa kimefungika Zitaenda kuanza kutiririka. Baraka zilizofungwa zitatiririka. Chochote ambacho kilikuwa kimezuiliwa kitaweza kutiririka. Ni kwa sababu gani? Kazi ya Yesu ni kutufungua. Pigia Yesu mikono useme amen. Haleluya. Na hizi leo kuna mtu ataenda kufunguliwa. Kuna kitu kitaenda kufunguliwa, kitu ambacho kimefungwa siku nyingi. Kuna mtu siku ya leo maisha yake itaenda kubadilika. Kuna mtu siku ya leo mambo yake itaenda kuwa shwari. Haijalishi umepata shida siku ngapi na masaa mangapi, kiliofungwa cha kawaida. Unajua hata ndoa yako inaweza fungwa, jamii yako inaweza fungwa. Shetani anajua kufunga vitu hili kabisa, kikifungwa unapata ya kwamba the rest are benefiting, lakini wewe haubenefita. Unaona mtu ameanza biashara yako ikifungwa haiwezi kuendelea, ile imefunguliwa itaendelea. Kwa hivyo ni vizuri uelewe, kama shetani amekufunga basi Mungu atakufungua. Pigia Yesu mikono useme amen. Nimesikia kuna waganga wanga wanafungua watu. Kiwa umerogwa naenda kufunguliwa na mganga. Wacha nikwambie, mapepo haiwezi fungua mapepo wengine. Sema amen. Sema amen. Nasema mapepo haiwezi fungua, hata kama ni biashara. Ni Yesu tu peke yake alitumwa kufungua. Praise God. Sema amen. Kwa hivyo kama unaenda kwa mganga, unaenda kwa mshirikina, umepewa mairisi, umepewa vitambaa vyeupe, umepewa sukari, umepewa mawe, umepewa chumvi, umepewa kila aina ya vituko, hiyo haiwezi fungua. Yesu peke yake ndiye anaweza kufungua. Praise God. Si kuambiwa tuingie kinyuma nyuma, si kuambiwa ukienda kufungua siongee na mtu, si kuambiwa ukitoka nyumbani hakikisha mguu wa right ndio umekanyanga kwanza, si kuambiwa vituko. Niko hapa nikwambie, Yesu alikuja kututangazia. Nasema Yesu alikuja kutufungulia, na wale wamefungwa siku za leo, kiliofungiwa kitafunguka kuanzia leo. Mwaka wa 2015 ni mwaka wa kila kitu kiliokuwa kimefungiwa kitaweza kufunguka. Pigia Yesu mikono useme amen. Shangilia Bwana useme amen. Iwe ni hali ya kawaida, iwe ni hali ya mapepo, iwe ni hali ya aina gani, chochote kilifunga, haijalishi unakiita nini, Yesu atakifungua. Sema amen. Sema amen. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni nini. Labda mganga alikuroka na akakufa, labda alikuroka na akarudi kwao Tanzania, labda alikuroka na akarudi kwao Mombasa, labda alikuroka na akarudi kwao Kitui. Haijalishi ni nani alitumika, lakini habari njema ndiyo hii, Yesu mwenyewe ndiye anaweza. Nasema Yesu mwenyewe ndiye anaweza, haijalishi ni nini. Leo tunatangaza kufunguliwa kwa mtu. Nasema leo tunatangaza kufunguliwa kwa mtu. Haijalishi ni nini kinaendelea, haijalishi ni nini. Kama ni masomo imefungwa, Yesu atafungua. Kama ni school fees imefungwa, Yesu atafungua. Kama ni biashara imefungwa, Yesu ataifungua. Haijalishi hata kama ni mganga ambaye alikuja usiku ama mchana akiwa hana nguo akasunguka sunguka, haijalishi alifanya nini, labda aliongea, labda alituma, ile chote alituma, Yesu Kristo anaenda kukiharibu. Nasema anaenda kukiharibu. Pigia Yesu mikono useme haleluya. Pigia Yesu mikono useme haleluya. Sema amen. Nasema amen. Yesu atafungua. Geukia jirani yako mwambie Yesu anakufungua leo.
Hautakaa kama watu wa kwenu, hautakaa kama mambo imeenda mrama. Kuanzia leo kilioenda mrama kitakuja vizuri. Yesu anakufungua. Nasema Yesu anafungua roho yako, Yesu anafungua nafsi yako. Kiliokuwa kimefungiwa Yesu atakifungua. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Oh, hallelujah Jesus. Ambazo zimefungwa, nataka uchukue nafasi ukuje hapa mbele ili tukaweze kuamini Bwana pamoja. Na inasema Bwana yuko hapa, anastahili sifa na kila kitu. Kwa hivyo nasema mchungaji, ningependa kaweze kuomba pamoja, nimefungiwa. Njoo karibu, njoo dada. Punga, nataka upige magoti, piga magoti hapo. Hallelujah to the Lord. Thank you Holy Spirit. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu unastahili. Asante Bwana sababu unaweza. Wekelea mikono yako mama kwa hii tumbo. Inua mikono tu, inua mikono, mama atakuwekelea mikono. Baba, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Hakuna baba mwingine ila wewe Bwana. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa Bwana. Asante kwa neema na rehema zako. Asante Bwana kwa sababu unastahili. Baba, pokea sifa na utukufu Bwana. Baba, ninamsanctify huyu dada katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu Bwana. Ni asante kwa uwepo wako juu ya maisha yake kuanzia leo. Baba, ni asante kwa sababu unastahili. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni Mungu asiyeshindwa Bwana. Ni asante Bwana sababu unapenda huyo mtoto. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako nikiomba akaweze kufunguliwa Bwana. Chochote ambacho kimefungwa, ninaamurisha hewa ambayo imeachiliwa katika tumbo lako likaweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha pepo ambayo inakaa ndani ya tumbo yako kuanzia leo ikaachilie katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hii pepo, ninaamurisha every pregnancy, demonic pregnancy, I command you to loose in the name of Jesus Christ. I command you to loose her right now. Yesu tunakuita, nasema Yesu tunakuita, nasema Yesu tunakuita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasema katika jina la Yesu. Fungua sasa, nasema fungua, nasema fungua, fungulia hii tumbo, fungulia hii tumbo, fungulia mbegu za uzazi, fungulia hiyo period, na ikemea rabasaka, fungua katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, nasema katika jina la Yesu. I detach you, I detach this stomach, I detach your stomach, I detach you with demonic powers in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I release life, I release life, I release life, I release life in the name of Jesus. Yes, life is coming, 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 life is coming in the name of Jesus Christ. Rikosekere barababasa, rimolobosekere baraba. Nasema life is coming. I sanctify you, Lord. I sanctify you now in the name of Jesus Christ. In the name of the Lord, I sanctify you now. In the name of the Father, in the name of the Son, I sanctify you, Lord. I release the anointing of the Holy Spirit from the top of your head down to your spirit. Yes, Irobosha. I release a divine cleansing, divine cleansing, divine cleansing, divine cleansing, divine cleansing. Let the fire of God kindle upon your soul, spirit and your body in the name of Jesus. Nafungua, nasifungulia, nafungulia hiyo damu, nafungua hiyo tumbo, nafungulia roho yako, nafungua roho yako, nafungua nafsi yako, Nafungua mwili wako, chochote kinatembea, chochote kilitumwa kuja kukidefile, nakemea the spirit man katika jina la Yesu. Maroho inayotumwa kuja kukudirtify, ninaikemea na kuiharibu katika jina la Yesu, na kuweka huru sasa, na kuweka huru sasa. Nakemea kila roho chafu zinatumwa kutoka kuzimu, aliyezituma na mrudishia. Mapepo inayokusumbua, kila inakufanyia, wacha ifanyie yule aliyemtuma katika jina la Yesu. Ninairudisha back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender. The spirit man, back to the sender. The spirit woman, back to the sender. In the name of Jesus, the demonic pregnancy, back to the sender. I set you free. I set you free. I set you free. Lack of periods, back to the sender. In the name of Jesus Christ. From now, I set you free. I say, I set you free. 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 Yes, you are coming free. You are coming free. The anointing is coming upon you. Yeah. In the name of Jesus Christ. Thank you, Father.
Nataka ushike hiyo tumbo, hiyo mafuta. Nimekuwekea mingi.
Father, I thank you. I set her free from today. Every demonic operation in your life, it will never operate again. I set you free. I set you free. Chochote ambacho kimekufunga, ninaachilia sasa nguvu za Bwana. Ninafungua koo yako, ninafungua sistemu yako yote katika jina la Yesu Kristo. Mahali waligusa na wakashika, I set you free right now in the name of Jesus Christ. May you be free in Jesus' name.
Amen. Muinue. Njoo mtu usaidie kuinua huyo msichana. Can I have somebody? Hiyo mikono yako imejaa mafuta mama. Muinue. Piga magoti, mpigishe magoti hapo. Nataka useme Bwana Yesu, kuanzia leo ninakukaribisha uingie ndani ya maisha yangu. Na kuanzia leo Yesu, ninakataana na shetani. Ripoti za shetani ninazikataa. Maisha ya kipepo nimeikataa. Na kukaribisha uingie ndani yangu. Na kuanzia leo Yesu Kristo, tengeneza makao katika maisha yangu. Leo Yesu, niko huru, roho yangu iko huru, nafsi yangu iko huru, mwili wangu uko huru.
Asante kwa kuniponya. Kile kilikuwa kimefungwa, kuanzia leo kimefunguliwa. Kifua chako kimefunguliwa, tumbo langu limefunguliwa, my periods imefunguliwa, maisha yangu imefunguliwa, na kuanzia leo nitakuishia Bwana. Asante kwa kuniokoa na nguvu za uganga, nguvu za uchawi, mapepo ya kila aina. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Ninaomba nikiamini. Naomba nikiamini. Nafunga roho ya kibubumisi kuanzia saa hii wakuachilie. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtoto amehangaika vya kutosha. Nimemuweka huru kufungwa mikono yake, kufungwa masikio yake, kufungwa miguu yake, kufungwa tumbo lake. Kile kimefunga nafsi yake ninakiondoa sasa, kinafunga maisha yake ninakikemea katika jina la Yesu. Kuanzia leo kuwa mzima, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Tupigie Yesu mikono tuseme amen.
Nasema tupigie Yesu mikono, haleluya.
Kama ni biashara imefungwa, kama ni pesa zimefungwa,
Kile ambacho chote kimefungwa, Yesu na Roho Mtakatifu ako hapa anakifungua leo. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia kila kitu kimefungwa, maisha ambayo imefungwa, ndoto ambazo zimefungwa, maono ambayo imefungwa, maisha ambayo imefungwa, tunazifungua sasa. Yesu Kristo, tunaomba fungulia kila maskini, fungulia kila mtu mahali hapa ambaye amekanyanga katika lunch hour hii siku ya leo. Naomba katika jina la Yesu, fungua biashara, fungua ndoto iliyofungwa. Baba, tufungua, fungua mwili, fungua roho, fungua nafsi katika jina la Yesu Kristo. Biashara, kazi, ufanisi, utajiri, chochote kimefungwa tunakifungulia sasa. Kukosa kuokoka, kukosa kuolewa, kukosa kuoa, tunafungua katika jina la Yesu. Nafunguliwa. Roho Mtakatifu anakushukia. Inua mikono, endelea kuomba sasa. Nguvu za Bwana ziko juu yako. Kuna mtu anakombolewa jioni ya leo. Nasema kuna mtu anakombolewa. Nasema kuna mtu anakombolewa. Unarudishiwa nguvu. Nasema unarudishiwa nguvu. Mungu anafungua sistemu yako. Nasema Mungu anafungua. Nasema Mungu anafungua. Nasema Mungu anafungua. Nasema Mungu anafungua. Nia zako zinafunguka, akili zinafunguka, maisha inafunguka. Kile kilikuwa kimefungwa kinafunguka. Baba, ni asante sana Bwana kwa sababu unastahili. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Pigia Yesu mikono. Shangilia Bwana siku ya leo. Nasema shangilia Bwana. Pigia Yesu mikono kwa sababu tuko huru. Kanisa hili limefunguliwa, washirika wetu wamefunguliwa. Nasema kila kitu kimefunguliwa. Kile kilikuwa kimefungwa siku ya leo kimefunguliwa. Roho Mtakatifu tunakukaribisha, tunakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu mikono useme